Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya au ninaposti somo jipya. Utakuwa wa kwanza kujulishwa kila nitakapokuwa ninaposti video, ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Moja kwa moja twende kwenye somo letu la leo, ambapo ni kwamba ni kumfarakanisha au kumgombanisha mumeo na mchepuko au mpenzi wako na mchepuko. Na hili somo ni rahisi sana, naamini wote mtakwenda kulifurahia na mtapata faida kwa kupitia somo hili. Maana michepuko imekuwa ni jambo ambalo likitesa familia nyingi, limeshaachanisha ndoa nyingi, mahusiano ya watu yanavunjika, watu wanavunjika mioyo yao, wanakuwa hawana amani kwa ajili ya michepuko. Unakuta mume anakuwa na mchepuko ambao ni wa kudumu mpaka mke anaujua kabisa, lakini mwanamke anakuwa haelewi atafanya nini. Ndoa yake bado anaipenda, lakini ndio hivyo, mchepuko nao umeng'ang'ania. Sasa ninakwenda kukuelekeza namna utakayokwenda kufanya ili kumwachanisha au kumgombanisha mchepuko huyo na mpenzi wako au na mume wako. Na somo hili ni fupi sana na linaelekeza vitu kwa usahihi na kwa njia rahisi, ili mtu asione kwamba itakuwa ngumu kwake kulifanya au vifaa hivi siwezi kuvipata au inachukua muda mrefu. Yaani ni kitu simple na ni kina matokeo ya haraka. Kwa hiyo ninakwenda kukuelekeza somo hili kwa kutumia vifaa vifuatavyo. Naomba utege masikio yako, utulie, uache kila kitu unachokifanya ili usikilize uweze kuelewa vizuri. Na vifuatavyo ni vifaa utakavyokwenda kuvitumia katika kufanya dawa hii. Utatakiwa kuwa na vifaa hivi vitatu.
Karatasi nyeupe kama unavyoiona hapo kwenye video, karatasi nyeupe ndogo ndio hitaji letu la kwanza. Tutatakiwa kuwa na karatasi nyeupe. Pia utahitajika kuwa na peni kama unavyoiona peni yangu hii hapa, kalamu I mean. Hitaji la tatu, utatakiwa kuwa na kipande kidogo cha mkaa kama unavyokiona kwenye video, ni kidogo, kwa kipande kadogo ka mkaa. Na haya ndio mahitaji matatu ambayo utatakiwa kuwa nayo wakati unakwenda kufanya hii dawa. Baada ya hapo, utachukua karatasi yako na utatakiwa kuandika jina la mchepuko kwenye hii karatasi nyeupe ndogo. Utaandika jina la mchepuko. Mfano, mimi kwenye hii karatasi yangu nimeshaandika jina. Mfano, mchepuko wa mume wangu ni anaitwa Aisha Masudi. Kwa hiyo hapo kwenye hii karatasi utaandika jina la mchepuko wa mume wako au mpenzi wako, utaandika kwenye hii karatasi ndogo niliyokuelekeza. Huo unafahamu jina moja au yote mawili, utaandika kwenye hii karatasi. Cha msingi huwa unafahamu jina lake ili uweze kuliandika kwenye hii karatasi. Baada ya kuandika jina la mchepuko kwenye karatasi yako, utachukua kile kipande cha mkaa kidogo, kisha utaanza kusugua lile jina kwa huu mkaa, yaani kama vile unalifuta kwenye hii karatasi kwa kutumia kile kipande cha mkaa. Unalifuta, hakikisha linapotea kabisa, yani unapaka karatasi lote kulifuta lile jina kwa kutumia mkaa. Na wakati huu ukiwa unasugua hivi hili jina, unahitajika kunuia. Na mfano wa kunuia, utanuia kama ifuatavyo: Ewe Aisha Masudi. Hapo utataja jina la mchepuko wa mume wako, utalitaja hapo kwamba ewe fulani bin fulani. Mimi ndio mfano wangu ni huu kwamba nimesema Aisha Masudi. Kwa hiyo nitasema ewe Aisha Masudi, kama ninavyokufuta jina lako kwenye hii karatasi, ndivyo upotee kwenye maisha ya mume wangu, ufutike kabisa kwenye akili yake na kwenye moyo wake, akusahau kabisa, uachane na familia yangu. Yaani hapo utanuia chochote unachokitaka kwa kupitia hili jina na kwa kufuta hii karatasi. Utasema yote unayoyataka kwa kupitia mkaa huu na kufuta. So hapo utakuwa umemaliza hatua nyingine ya dawa hii. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kunuia na kukifuta hichi kikaratasi lile jina, utatakiwa kukikunja katika vipande vidogo. Yaani kikunje, hakikisha kile kikaratasi kinakuwa kidogo. Ila nawakumbusha mnuie vizuri, hakikisha unanuia vizuri wakati unafuta lile jina. Baada ya hapo utakikunja kile kikaratasi, kitakuwa kidogo. Hata kama unaweza kukikunja kikawa kidogo zaidi ya hiki, ni wewe tu. Yaani hakikisha tu unakikunja kiwe kidogo. Naona kama mimi nilivyokikunja. Sasa baada ya kukikunja hiki kikaratasi na kimekuwa kidogo kama mnavyokiona, utakichukua na kwenda nacho chooni.
Hapa nimeshakwisha kufika chooni na kwenda kukuelekeza namna ya kufanya baada ya kukikunja hiki kikaratasi chako. Umeshakikunja hivi kimekuwa kidogo, maana tunajua vyoo vyetu sijui kuziba choo. Kwa hiyo karatasi ni kadogo kama unavyokaona. Haka kakaratasi nataka nikatupe chooni, lakini kabla sijakatupa utatakiwa unuie maneno yafuatayo. Hakikisha unanuia vizuri kama nitakavyokuelekeza hapa kwenye hii video. Utataja jina la yule mchepuko. Kama mimi kwenye karatasi yangu niliandika Aisha Masudi. Wewe utataja jina la huyo mchepuko, mfano Aisha Masudi, na kutupa chooni, na kiingiacho chooni huwa hakirudi tena. Na wewe usirudi tena kwenye maisha ya mume wangu, usirudi tena katika familia yangu, upotee kabisa kama hichi karatasi kinavyokwenda kupotelea huku chooni. Asikuwaze, asikukumbuke, yani upotee kabisa katika mawazo yake. Baada ya hapo nitakitupa hichi karatasi chooni baada ya kunuia, na utanuia mengine yote wewe mwenyewe unayoyataka kwa kuendeleza hapo mimi nilipoishia. Baada ya hapo nitakitupa kama unavyoona chooni, na baada ya hapo utaflash choo chako. Na dawa hii niliyoelezea ni vyema ikafanyika siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ndio huwa siku nzuri ya kufanya hizi dawa za kugombanisha au kufarakanisha. Huwa siku nzuri ya kuifanya dawa hii ni siku ya Jumanne, na hakikisha na muda uwe saa 7 au saa 10. Hii huwa ni mida mizuri sana ya dawa kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha siku ya Jumanne na muda kama niliyokuambia ndio ufanye dawa hii. Hakikisha muda, yani zingatia muda, iwe saa 7 au saa 10 na iwe siku ya Jumanne. Nashukuru sana, na hapo nitakuwa nimefika mwisho wa somo letu la leo la kumfarakanisha mume wako au mpenzi wako na mchepuko. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe na pia ukashare ili kuweza kuonyesha wenzio, rafiki zako nao wakaweza kufaidika na somo hili. Asanteni sana na karibuni nyote.